Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Java Object Oriented Programming na tayari tumejifunza kupitia video iliyopita kuhusiana na polymorphism, lakini leo nataka tuendelee na polymorphism, tuoneshane kwa kupitia mfano mdogo ambao tutakwenda kufanya hapa, na hii itaonesha polymorphism kwa vitendo. Kama ulikuwa hujanielewa video iliyopita, natumai kupitia video hii ya leo utakwenda kunielewa vizuri kuhusiana na polymorphism. Tutakuwa na aina tofauti za wanafunzi katika hiyo project yetu, lakini mfumo mmoja wa kuonyesha taarifa zao ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya. Sio project kubwa sana ambayo tutatengeneza, ni simple tu, just kuweza kupeana tu concept ya polymorphism. So shule itakuwa na aina mbili ya wanafunzi, ambao aina ya kwanza tunaita regular student, wanafunzi wa kawaida, na kuna wale graduate student. Wote hawa ni wanafunzi kumbuka, lakini taarifa wanazoonesha zinatofautiana kidogo. Kuna taarifa ambazo graduate student atakuwa nazo, lakini regular student hatakuwa nazo. So je, katika scenario kama hii tutatumia if else nyingi ama just tutatumia tu polymorphism? Tutakwenda kuona hapa muda sio mrefu. So tayari nipo katika VS Code editor yangu, project yetu hii hapa ambayo tumetoka kufanya nayo kazi katika video zilizopita ya student system. Nataka niweze kuweka sawa kidogo hapa katika hii project yetu ya student system kwa lengo la kuweza kujifunza kile ambacho leo natamani tuende tukajifunze. So kwanza wacha tutengeneze file nyingine ya regular student ambao hatukuwa nayo mwanzoni katika hii project yetu ya student system. So create file, new file na tuiite regular student.java. Simple kama hivi, then click enter. Tayari tumetengeneza class yetu ya regular student hapa kama unavyoona. Kwa hiyo sasa hivi tupo na graduate student.java file yetu, tupo na regular student.java file nyingine hiyo katika hii project yetu ya student system, na tupo na main file yetu ama main class yetu, na tupo na student class ambazo hizi tulizitumia katika video zilizopita. Leo tumeongezea hii regular student. Sasa tukianza na faili ya kwanza ya student.java ndio ambayo nataka tuweze kudeal nayo kwanza. Wacha nifunge hizi nyingine na nifungue hii ya student.java ambayo ni hii. So hapa mimi nitakachokifanya nitapunguza hivi vitu. Nataka leo tuweze kujifunza kitu tofauti kidogo katika project yetu hii. So wacha niweze kuondoa hizi na nitaweka kodi nyingine nikianza na protected, tuweke name, then protected instance variable yetu na hii iwe double, then marks. Simple. So tutakuwa na instance variable mbili katika class yetu ya student. Then baada ya hapo tutengeneze constructor. Baada ya kutengeneza constructor ya class yetu hii, tutengeneze method ya kuget grade. So public string then get grade. Simple. Method yetu hii itakuwa ina vitu kadhaa humu ndani, ina if else then marks iwe ni greater than or equal to 80, and then iweze kureturn kama itakuwa jibu ni true, basi i return a. So return a and then else if kama marks itakuwa ni greater than 65, let's say tuweke 65, i return b. Kama marks itakuwa ni greater than 50, i return c. Else iweze ku return f. Simple method yetu hiyo ya kuget grade. Then pia tuwe na method ya kuprint report. So public void print report, okay, ambayo hii itakwenda kuprint name, marks na grade ya huyo mwanafunzi. So print report method yetu hapa ndio method ambayo tutakayocheza nayo leo. Kwa hiyo nataka uweze kuelewa vizuri ili uweze kupata hiyo concept ya polymorphism. Then tufungue faili ya regular student ambayo tumetoka kuitengeneza muda sio mrefu, regular student.java class yetu hii. Then tuweze kuweka nako humu baadhi ya mistari ya kodi. Tuanze kwa kutengeneza constructor katika class yetu hii. So public regular student, then tutapitisha hapa name na marks, then hapa ndani, okay, sorry, regular student, then humu ndani wacha tu call super constructor kule. So name then marks. Kumbuka hii ni regular student, lakini inatubidi tuweze kuextend kama tunahitaji kutumia vile vitu ama kuirithi ile class ya student. So hapa wacha tuweze kuextend kama hivyo unavyoona sasa hivi hakuna shida yoyote. Public class regular student extend student. Kwa hiyo hawa regular student pia ni student. Kwa hiyo kuna sifa ambazo student wapo nazo, nao hawa wanafunzi wa kawaida ni hizo ambazo wamekusanya wapo nazo. So hapa constructor yetu ya hapa just tumekwenda ku initialize tu. So baada ya hapo then tutengeneze pia humu ndani method yetu ya print report. So public then void print report, na ndani humu tupitishe just ujumbe, huyu ni regular student, hii ni regular student report, na then to call method yetu hii ya print report, lakini kwa kupitia keyword ya super. So super inachoenda kufanya itaenda kuchukua method hii ya print report ambayo inapatikana katika parent class yetu ambayo ni ya student. Kwenye student huku kumbuka tumetengeneza hii method yetu ya print report na tumekuja kuicall humu ndani katika method hii ya print report ambayo inapatikana katika regular student. So automatic regular student report itaenda kutoa information za huyu regular student ambaye tumeicall method hii ya print report, ambayo method hii kumbuka ita override method hii huku ya katika parent. So tutakwenda kuona tutakavyoweza ku test katika main method yetu muda sio mrefu. So katika graduate student pia faili yetu tunahitajika kubadilisha nako. So tuje katika graduate student ambayo tayari imeextend na student, maana yake ina inherit huku katika class ya student. So tuje tu change, tuondoe kodi hizi zilizopo na tuweze kuweka hapa private string thesis topic, tuache kama ilivyo, and then public constructor yetu graduate student. So super itakuwa imeitwa hapa, then this dot this is topic, this is sawa na this is topic. Kwa nadhani hakuna shida yoyote. Graduate student, kwa nini implicit super constructor student is undefined for default constructor, must define explicit constructor. Ah, sorry, hapa nimekosea, instead ya kuandika public herufi ndogo nimeandika herufi kubwa. So public graduate student constructor yetu katika hii class yetu ya graduate student. Then baada ya hapo tutengeneze ile method yetu tu override pia. Kwa hiyo public void print report. Kwa method hii unaona ipo katika klasi zetu zote, ipo katika ule mwanafunzi wa kawaida regular student, ipo katika ule mwanafunzi ambaye ni graduate student, na pia ipo katika main class yetu ama parent class yetu ya student. So hapa kunatokea override, polymorphism inakwenda kufanyika hapa. So baada ya hapo graduate student report itaenda nayo ita call kuweza kupata information za huyu graduate student kutoka katika ile class yetu parent class ya student, lakini pia tumeweka na system.out.println kuweza kutoa thesis topic ambayo huyu graduate student yupo nayo. So method ukiangalia hizi ni jina lile lile ambalo tumelitumia print report katika method hii ndani ya graduate student, lakini pia katika regular student kuna print report, lakini pia katika hii parent class ya student kuna print report. Jina ni hilo hilo, lakini behavior ni tofauti. Ukiangalia hii print report hii inaenda kutoa ujumbe unaosomeka hivi, graduate student report, inatoa information za huyu graduate ambao zitakwenda kutoka kutokana na hii print report method inayopatikana katika student class hii huku, na itatoa grade yake. Lakini vile vile ukiangalia kuna mstari mwingine pia umeongezeka. Kwa hiyo method ni jina ni sawa na method hizi nyingine huku katika class nyingine, lakini behavior ni tofauti. Hiyo ndio polymorphism tunakwenda kuona hapo. Sasa katika main file yetu ya Java, wacha tuweze kutest sasa hivyo vitu ambavyo tumevifanya katika klasi zetu kwa kuanza na kutengeneza object ya student 1. So student 1 ambaye huyu atakuwa ni regular student, then tupitishe jina lake Alice, marks yake ni 85. Then tuwe na student wa pili ambaye huyu atakuwa ni graduate student, tupitishe hapa Bob 78, then tupitishe this is topic yake. Kumbuka graduate student ana hii instance variable ya this is topic ambaye regular student yeye hayupo nayo. So then baada ya hapo simple, wacha tuweze kutengeneza array. So student, then student tupitishe katika array yetu student wawili hawa, wa kwanza na wa pili.
ambao tunapitisha reference variable zetu hapa, hizi hapa. Then baada ya hapo, wacha tuweze sasa kutengeneza simple loop for student s. So s.print report, simple tu for loop nimetengeneza hapa. Utaenda kuona kile ambacho inakwenda kufanya, inakwenda kupitia hii array yetu na kuweza ku execute student wote waliomo humu. Kwa hata kama tukiwa na student zaidi ya 500 watakwenda kutolewa wote na information zao, grade waliopata, yani report yao ile kupitia ile method ya print report ambayo tunaicall hapa student s. Kumbuka tunakwenda kucheza na array yetu hapa, hii ya student ambayo tumeitengeneza hapa. Kwa hiyo hii s itakwenda kurepresent katika kila loop ile, kila mzunguko, iteration I mean, itakwenda kurepresent student waliomo humu ndani. Ya kwanza itatoka student 1 ikiingia humu ss ambayo ni student 1 dot print report itakwenda kucall print report ambayo ni ya student 1. Kumbuka student 1 ametokana na regular student object hii. So katika regular student itakwenda kuitwa method hii hapa, itatoa ujumbe regular student report, itatoa then information zake, jina lake, atatoa age yake, lakini pia itakwenda kutoa ile grade aliyoipata, not age, jina na grade aliyopata. Tutakwenda kuona hapa tutakapoweza kurun programu yetu, then itakuwa simple, tumeweza kumaliza hapo. So ukiangalia hapa katika hii student s to new graduate student, hapa tayari hatujali type ya mwanafunzi, just tunaita method ile ile, lakini Java inajua afanye nini. Method ile ile print report, lakini Java automatic inajua method ipi, print report ipi ambayo inatakiwa iweze kuitwa hapo, kama ni ya regular student ama ya huyu tunasema graduate student. Zote zina tofautiana output ambayo inatoka hapo. Sasa Java automatic JVM inatambua method ipi ya kwenda kuiita licha ya kuwa method ina jina moja. So ndio kitu ambacho kinafanyika. Na vipi inatambua? Ukiangalia huku tulipotengeneza object hii, tumetengeneza object kwa kupitia class ya regular student, hii tumetengeneza object kwa kupitia graduate student. Kwa hapo kuna utofauti tayari. So acha tuweze kurun programu yetu na tuweze kuona basi output ambayo tunaipata, ili basi kutamatisha video hii fupi ambayo nilihitaji tuweze kukazia katika polymorphism. So tufungue terminal, new terminal, then wacha tuweze kuingia katika file yetu, I mean folder yetu ya student project yetu, then to run, I mean to compile kwanza file zetu zote katika hii, hakuna shida yoyote, then tuweze kurun sasa main file yetu, na unaona output ambayo tumeipata. Okay, tumepata hapa regular student report katoka Alice, marks yake kapata grade A. Graduate student report imetoka Bob 78, grade B. Thesis topic ambayo ni unaona hii thesis topic, huyu huku regular student hayupo nayo. Hapo ndo utaona kwamba hii, nadhani output umeiona hapa ilivyotoka. Output hii tofauti na output hii huku. Hii ina thesis topic AI in healthcare, lakini pia hata information ni za student 2 huyu ambaye ni graduate student. Hata hapa heading yake graduate student ni tofauti na regular student report. So ukiangalia hapa unaona method ni ile ile ambayo tumeiita print report, lakini tayari inakwenda kutofautiana na output ambayo inatoa ama ile method ambayo inaenda kuitwa. Jina la method moja, lakini method zetu zipo tatu. Ipi ambayo itaitwa kwa wakati huo? JVM inaelewa kutokana na mfano kama hapa object the way tulivyotengeneza object ya regular student, object ya graduate student, automatic inakwenda kufahamu print report ambayo imekusudiwa hapa ni ipi. So nadhani utakuwa umeweza kuona hapo the way ambavyo polymorphism imeweza kufanyika. So hii ni nguvu ya polymorphism. Hakuna haja ya kuanza kuweka if else, hakuna instance of, hakuna code duplication, just polymorphism tu imeweza kutusaidia kufanya kitu kama hichi, kutengeneza simple project yetu ya kuweza ku print out report za wanafunzi. Let's say, chukulia teacher anasema onyesha ripoti, kila mwanafunzi anajua aonyeshe ripoti yake vipi. Nadhani umeweza kuona hapo. So sina la ziada leo katika video hii. Kama umeelewa hii simple project ambayo tumeifanya katika kukazia polymorphism, basi tayari utakuwa umeelewa japo kidogo kuhusiana na polymorphism. Jaribu kufuatilia zaidi ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na polymorphism, lakini vile vile hata mimi baadaye tutakuja kusolve baadhi ya scenario ili kuweza kuelewa zaidi kuhusiana na hizi concept za object oriented programming. So tunaendelea kujifunza, lakini tutakuja baada ya kukamilisha Kujifunza kutatua scenario mbalimbali ili basi tuweze kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na hizi concept na kuziapply katika project zetu. Kuanzia hapa tayari kwa ajili ya kuingia katika abstraction katika video ijayo, ambapo tutadhibiti tabia kabla hata ya object kuweza kutengenezwa. Nini inamaanisha utakuja kunielewa, usiwe na haraka. Asante sana, like video hii, una maoni, una swali lolote, sehemu ambayo nimekuacha nimekuchanganya kidogo, niambie katika sehemu ya comment tuweze basi kufahamishana vizuri zaidi. Asante sana.